Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza kuhusu historia ya mtu maarufu sana. Huyu si mwingine bali ni Malkia Nzinga. Ungana nami msimulizi wako basi Pius Ntinya ili tuweze kujifunza zaidi. Mfalme Nzinga alikuwa ni mmoja mashujaa wakubwa kabisa kuwahi kuishi barani Afrika. Yeye alikuwa ni malkia wa ufalme wa huko Angola. Malkia huyu alipinga biashara ya utumwa na utawala wa wazungu katika karne ya 17. Malkia huyu alizaliwa mwaka 1581 na kufa mwaka 1663 akiwa na umri wa miaka 82. Malkia huyu anakumbukwa kwa uwezo wake wa kidiplomasia, utawala pamoja na uwezo wake katika vita. Malkia Nzinga alipigana na wavamizi wa Kireno na wafanyabiashara ya utumwa kwa miaka 30. Kwa kutumia uwezo wake wa kidiplomasia na ushawishi, Nzinga alipata mamluki toka kwa Wadachi na kuweza kupigana na Wareno kwa muda wa miaka mingi. Malkia huyu aliwashinda Wareno hadi alipokufa mwaka 1663, ambapo hapo ndipo Wareno waliweza kuteka Angola na kuifanya koloni lao, kwani wafalme waliofuata hawakuwa na nguvu na uwezo wa kijeshi. Nzinga alizaliwa katika ufalme wa Ndongo kusini mashariki mwa Angola, na baada ya kufa baba yao aliyekuwa mfalme wa ufalme wa Ndongo, basi ufalme wa Ndongo ulichukuliwa na Mbandi ambaye alikuwa ni kaka yake Nzinga, na yeye ndio akawa mfalme. Na wakati huo wote baba yao alikuwa akipigana vita pamoja dhidi ya Wareno. Lakini ilipotimu mwaka 1622 Wareno waliamua kuacha vita hivyo, wakaitisha mazungumzo ya amani na mfalme Mbandi aliyekuwa mfalme wa Ndongo wakati huo. Nzinga alitumwa na kaka yake mfalme Mbandi ili aende kufanya mapatano hayo akiwakilisha ufalme wa Ndongo. Hapo ndipo Nzinga alionyesha uwezo wake wa kidiplomasia. Alienda katika mji wa Luanda ili kukutana na gavana wa Ureno aitwaye Correa de Souza. Nzinga alipofika katika chumba cha mkutano akiwa amevalia mavazi yake maridadi ya kiutawala. Cha ajabu, katika chumba hicho kulikuwa na kiti kimoja tu cha kukalia na kiliwekwa kwa ajili ya gavana wa Ureno aliyeitwa de Souza. Lengo lilikuwa ni kumfanya Nzinga afanye majadiliano akiwa amesimama huku gavana amekaa. Lengo zaidi lilikuwa ni kumfanya Nzinga ajisikie dhaifu na mtu wa hali ya chini mbele ya gavana, kwani mazungumzo yangefanyika akiwa amesimama na gavana akiwa amekaa. Baada ya kuona hali hiyo, Nzinga alimfanyia ishara mmoja wa watumishi wake. Akaja na akapiga magoti akatega mgongo. Nzinga akakaa mgongoni kwa mtumishi wake na mazungumzo yakaanza. Jambo hili liliwafanya Wareno washangae sana, kwa sababu huyu binti alionyesha kujiamini sana na alionyesha kuwa na hoja za hali ya juu sana. Baada ya mazungumzo hayo, Wareno walikubali kutambua ufalme wa Ndongo kuwa ni ufalme huru, na Nzinga alikubali kwamba akifika huko basi atamwambia kaka yake awaachie mateka waliokuwa wanajeshi wa jeshi la Ureno. Kwa kweli hali hii iliwafanya Wareno washangae kwa sababu wafalme wengi wa Kiafrika kipindi hicho walikuwa hawana kujiamini kama alikuwa akijiamini huyu mfalme Nzinga. Lakini basi kutokana na uwezo wake wa kujieleza na uwezo wake wa kutoa hoja, basi mambo yalienda vizuri kabisa. Baada ya mfalme Malkia Nzinga aliyekuwa sasa dada yake mfalme kutaka kulinda zaidi ufalme wa nchi yake, aliamua kuwa Mkristu, akabadili dini na akabatizwa akawa Mkristu wa kanisa Katoliki. Alijua kuwa akishakuwa Mkristu ataweza kuendeleza nchi yake katika sayansi na teknolojia ambayo pengine angeweza kuingiza kutoka katika nchi ya Ureno.
Kweli ilipotimu mwaka 1623, Malkia Nzinga alipewa cheo cha ugavana wa mji wa Luanda akiwakilisha Wareno, cheo ambacho alikaa nacho hadi mwaka 1626. Baada ya kuwa wamefanya huo mkataba wa kutofanya biashara ya utumwa na biashara nyingi ambazo hazikuwa zimekubaliana, lakini Wareno walishindwa kuzingatia mkataba, wakaanza tena kufanya biashara ya utumwa na vitu ambavyo walikuwa wamekubaliana kwamba visifanyike. Mbande aliyekuwa mfalme ambaye alikuwa ni kaka yake Nzinga alionekana kuwa dhaifu kabisa kiutawala. Hivyo ili kulinda ufalme wa Ndongo na watu wake, Nzinga alimuua kaka yake kwa sumu na yeye akachukua utawala kama malkia. Alipochukua tu utawala alitangaza kuwa watu wote wako huru na hakuna mtu yeyote angeweza kufanywa kuwa mtumwa katika ufalme wa Ndongo. Jambo hilo halikuwafurahisha Wareno, hivyo kwa kutumia nguvu zao za kijeshi walitangaza kumwondoa Malkia Nzinga madarakani na kumweka mfalme mwingine aliyekuwa tayari kutimiza malengo yao na matakwa yao. Mfalme huyu mpya aliitwa Filipo. Kwa hiyo Malkia Nzinga alipoona kwamba mambo yameanza kuwa mabaya na hali ya vita imekuwa kubwa zaidi, alikimbilia uhamishoni kwa muda. Baada ya kuona hivyo, akiwa huko uhamishoni, Nzinga alifanya umoja wa falme za kijeshi na mfalme Imbangala. Kwa ushawishi wake mkubwa, mfalme huyo alikubaliana na Nzinga, na ili kumweka karibu zaidi, Nzinga aliamua kuoana na mfalme huyo. Kwa hiyo walipooana naye akawa mke wake, wakajenga jeshi imara. Lengo la mfalme Malkia Nzinga ilikuwa ni kukomboa uvamizi uliokuwa umefanywa na Wareno. Baada ya kupata jeshi hilo la Imbangala, Nzinga alishambulia ufalme wa Matamba na kushinda, na ilikuwa ni mwaka 1630. Na pia baada ya ushindi huo Nzinga alitangaza kuwa ndiye mtawala wa Matamba. Yaani Matamba ilikuwa ni sehemu ya ufalme mdogo wa ufalme wa Ndongo. Kwa hiyo akawa amechukua sehemu ya ufalme wa Ndongo. Kwa hiyo tayari akawa mfalme malkia wa Matamba, lakini ikiwa ni sehemu ya ufalme wa Ndongo. Kwa hiyo akawa ameuchota ufalme wa Ndongo. Kwa kutumia ushawishi wake wa kidiplomasia, Nzinga alipata mamluki wengi sana wa Kiafrika katika kumsaidia katika vita dhidi ya Wareno. Lakini pia aliweza kuwashawishi baadhi ya askari wa Kiafrika wa jeshi la Ureno na kuwatumia katika kupigana vita. Kwa mfano, wanajeshi hao waliingia kirahisi katika jeshi la Ureno na kufanya vita kati yao kwa wao. Kufikia mwaka 1635 tayari mfalme Nzinga, Malkia Nzinga alikwisha unda umoja wa kijeshi uliopigana na Wareno kwa muda wa miaka 30. Malkia huyu aliitwa mtaalamu mkuu wa mikakati ya kijeshi na kivita kuwahi kutokea katika historia la bara la Afrika, aliyewachakaza Wareno vibaya sana katika bara la Afrika. Sehemu zote ambazo Wareno walipita kupambana na wafalme wa Kiafrika, basi huyu mama ndio aliwachakaza zaidi na wao wenyewe walimjua vizuri. Pamoja na mamluki wa Kiafrika aliyowapata, Nzinga pia alifanikiwa kuwashawishi wa Dutch, alikuwa ni Waholanzi, wakaungana naye kivita dhidi ya Wareno. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1641 hadi 1648 Nzinga alifanikiwa tena kwa kiasi kikubwa kuwachakaza Wareno akiungana na jeshi la Wadachi. Kitendo hiki cha kiongozi wa Kiafrika kuwashawishi wakoloni kupigana wao kwa wao kwa maslahi ya Mwafrika kilikuwa ni cha kipekee na cha kwanza kabisa katika bara la Afrika. Ilikuwa ni kitendo cha kushangaza sana, kwani wakoloni ndio walifanya hivyo dhidi ya wafalme wa Afrika, waliwapiganisha wao kwa wao, lakini basi Nzinga aliwapiganisha wakoloni kwa wakoloni kwa maslahi ya kulinda ufalme wake. Hii ilitokana na uwezo wake mkubwa wa ushawishi wa mama huyu katika siasa, utawala pamoja na diplomasia.
Ilipotimu mwaka 1648, Wareno walileta jeshi kubwa toka Brazili, moja ya makoloni yao wakati huo. Jeshi hilo kubwa liliwashinda Wadachi na kuwafukuza kabisa katika mji wa Luanda, na Nzinga akapungukiwa nguvu za kijeshi kwa kiasi kikubwa. Baada ya kuona atashindwa vita, Nzinga alianza tena mazungumzo ya amani na Wareno na akafaulu, akawashawishi kwa mapatano kuwa basi Nzinga atamtambua Filipo kuwa mfalme wa Ndongo na yeye Nzinga ataendelea kuwa malkia wa ufalme wa Matamba hadi kifo chake kilipompata mwaka 1663 akiwa na umri wa miaka 82. Wadachi waliripoti kuwa alifurahia sana awapo vitani na wakati mwingine alivaa nguo za kiume. Yaani Nzinga mwenyewe hakuwa malkia wa kulala ndani, alikuwa akienda kupigana vita bega kwa bega pamoja na wapiganaji wake. Anakumbukwa kuwa kiongozi aliyewazuia Wareno kutawala nchi yake kirahisi hadi alipokufa, ndipo Wareno walipoweza kutawala Angola kirahisi. Ingawa Nzinga alimrithisha mdogo wake wa kike aliyeitwa Dona Barbara kiti cha umalikia, lakini mdogo wake hakuweza kupambana na Wareno, alishindwa vita kirahisi tu na Wareno basi wakawa wameitawala Angola. Nzinga aliingia katika utawala kutokana na uwezo wake na kipaji chake binafsi. Alikuwa akienda vitani pamoja na jeshi lake. Alikuwa ni mama au binti mwenye ujasiri mkubwa sana. Kweli huyu mama alikuwa na kipaji cha ajabu mno. Alijua ni nini cha kufanya, afanye wapi, aongee na nani, mahali gani na wakati gani. Alikuwa ni mwanamke shupavu mwenye akili nyingi, shujaa, jasiri na mwenye upeo mkubwa kisiasa, kiutawala pamoja na kijeshi. Alijua wakati wa kufaa na usiofaa wa kupigana, na alijua ni wakati gani unaofaa na usiofaa kwa ajili ya amani. Tuendelee kuwaenzi viongozi wetu waliopigana kwa ajili ya ulinzi wa bara letu Afrika. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Ni mimi msimulizi wako Pius Ntinya. Usisahau sasa kusubscribe na kulike na kushare. Unabonyeza hicho kitufe chekundu cha subscribe, unabonyeza hiyo kengele, afu na share kwa watu wengine ili wajifunze zaidi. Asanteni sana.